Bwana Yesu apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu hii na kwa maombi ya babangu Chazi. Nimemwona Mungu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, tulikuwa hapa kwenye ibada na tulijifunza somo la njia. Tukasoma katika kitabu cha Hosea 2 na ule mstari wa 6. Siku hiyo tuliomba kufungua njia, Mungu atufungulie njia ili huduma zilizokuwa zimekufa, yani kila vitu vilivyokuwa vimekufa, Mungu ajizidishe kutengeneza njia zetu. Usiku nilipokuwa nimelala, usiku wa Jumanne, nikaota watu wamezunguka kisima, lakini sura zilikuwa ni sura za nyumbani, yani ndugu zangu upande wa mama wamezunguka kisima na mimi nikiwepo pale. Baadaye sasa asubuhi ninaamka, sikuzingatia ile ndoto kwa sababu niliota afu baadaye nilikuwa kama vile nimeisahau. Sikuzingatia. Asubuhi nimeamka napigiwa simu na mtoto wa dada yangu. Anaishi maeneo, ukiwa unaenda unapita sehemu moja inaitwa Kaseme, mbele mbele kule kuna maduara. Akanipigia simu, mdogo, naomba uje mwanangu leo namfanyia sherehe, uje usiache. Lakini mi moyo kwani mzito sana, yani najilazimisha kutoka hivi niende kule kwenye ile sherehe, moyo unagoma. Nikapata usingizi, ilikuwa kama saa 1, nikashikwa usingizi wa ghafla, nikarudi kulala. Baadaye tena akapiga simu, mdogo, nakutegemea, naomba uje usiache. Nikalazimisha moyo. Baadaye nikapata tu akili ya kusema kwamba piga magoti uombe. Nilipokuwa naomba, lakini nilikuwa naomba maombi mengine ili nisafiri, naambiwa kuvunja roho ya mauti. Na kweli nilikuwa nimevunja roho ya mauti. Baadaye nikaita boda, nimeondoka. Tumefika mpaka pale, wakawa wametupokea. Tumekaa kaa muda si mrefu, huyo mwanangu James akashikwa na mtoto yule mdogo wangu, akawa ameondoka kwenda kutembea. Sasa kule ni sehemu ya machimbo machimbo mengi. Baada ya muda kidogo nakuja kuitwa, we mama, mtoto wako kadumbukia kwenye duara. Kwanza nilikuwa siamini, kadumbukia kwenye duara, kaingiaje? Moyo kwa umepasuka, ile nakimbia hivi. Bahati nzuri naenda kuliona lile shimo lilikuwa ni refu, anasema sijui ni futi 12, wao ndo wanajua wenyeji. Mtoto kadumbukia, lakini Mungu alivyo mwema, James akatoka ni mzima, yani alikuwa ameumia tu kidogo kwenye shavu. Ila shimo ni refu na alifika chini, sijui sasa chini kilichomzuia ni nini. Ila alifika mpaka chini na wakaingia kumtoa, ni mzima wa afya, hakuvunjika hata sehemu yoyote. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, na pia nimejifunza unapoona kitu usichukulie kawaida au kupuuzia. Na pia nashukuru kwa maombi ya siku ile, ibada ya Jumanne. Mungu nimemuona kupitia maombi hayo. Mbarikiwe na ushuhuda.
Amina. Hongera.